And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
But right now, ninaomba mwambie jirani yako jiweke sawa. Mwambie jiweke sawa. Kama ulikuwa umekaa vibaya, kaa vizuri. Maana anayefuata sasa ndio yule ambaye ladies and gentlemen, join your hands together. Show some love for my man, Max the Great. Wewe, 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 wewe. Twende, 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 twende. Wewe, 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 wewe.
Mara pap. Shetani na Mungu akapatana. Mara pap. What? Shetani na Mungu akapatana. Press conference. Yesu anataka kukutana na shetani. Makofi na vigelegele. Utasikia haya ndiyo matangazo ya live kutoka viwanja vya Tanganyika Packers. Ni mimi Samuel nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Tanganyika Packers, na pembeni yangu hapa ndio event inaendelea, shamra shamra, nderemo na vifijo katika uwanja wa Tanganyika Packers, na mbele yangu ni Yesu akizungumza mawili matatu na shetani baada ya kumaliza beef lao. Ningependa kuenda kumhoji shetani mawili matatu hapa. Huyu ndio shetani, baba wa mashitaka. Ametusemea sana, ametuzinisha sana, anamfuata na msana. Shetani, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Vipi? Kwanza majina ya shetani yashaisha, tazama ya kale yameumbika, amefanyika amekuwa mapya. Makofi na vigelegele. Sasa akati unapata taarifa za press conference kuhusiana na msamaha wako kutoka kwa Yesu, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria? Kwanza mimi nilikuwa natoka zangu Bunjubi naelekea kuzimu kwa Mtogole, nikapita hapa Madale, nimpitie Diamond pale, nimchetue tena afanye mambo. Nimetoka nikaingia Instagram, nimeingia nikakuta posti ya Yesu ameposti kutangaza msamaha, nikasema wamehaka akaunti ya Bwana, wamehaka akaunti ya Bwana. Nilichofanya nikamDM, nikamwambia vipi tena? Akanambia kesho tunakutana Tanganyika Packers. Okay, sasa tafadhali ningependa kujua unajisikiaje sasa baada ya Yesu kutangaza kukusamehe. Kwa kweli kwanza nilijua tu nitasamehewa. Kiko wapi? Iko wapi jeuri yenu wachungaji? Fire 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 fire. Mmenisingizia sana. Kuchiti mimi, kuzini mimi, kutembea kaza watu mimi, kila kitu mimi. Shetani mmenionea sana. Sasa tuone Jumapili ijayo mtahubiri nini? Tumepatana. Makofi na vigelegele. Kuna kitu kingine labda ungeweza kuchangia hapa? Watangazaji wana mambo mengi ya kusema katika makofi na vigelegele. Jamani, afadhali maana peanut butter imetangazwa na nilikuwa sina hata 10 ya kununua jamani. Sasa ninaenda kunywa mkate na peanut butter ya Keino. Hii hapa tumeitangaza, lakini hatuna uhakika wa kunywa nayo chai. Hali mnaijua. Eti nasikia eti. Tungependa kujua una mambo gani ambayo ungeweza kuihasa jamii. Kwanza katika kuweka rekodi sawa, mimi kama shetani kuna vitu ningependa tuelewane. Kuna baba mmoja kutoka Mbeya, ni mtu mzima, nimemheshimu. Kuna nyimbo anaimba sijui ametoa wapi, hauna ukweli wowote. Baba tu giant na namheshimu. Oh, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Kwanza katika kuweka rekodi sawa, sijawahi kuwa na mama mkwe mimi kama shetani.
Cha pili, toka nizaliwe sijawahi kukalia misumari. Iko wapi misumari? Nimekalia misumari iko wapi? Misumari alichomwa Yesu miwili, sio mimi, mnafananisha. Kitu cha pili, kuna watu wanajiita mashetani mekundu, sijui Red Devils. Nashangaa watu wajishaua na majina ya watu. Mimi mwenyewe shetani nipo Arsenal, wao wanajiita mashetani wekundu. For what purpose? Na let me tell you, katika ushuhuda ambao ungeua vitu vyote kanisani, hiyo inakuja kwangu. Katika ushuhuda ambao ungemaliza kila kitu kanisani, ni shetani sasa anashuhudia kwamba mimi nilikuwa hivi, sasa hivi niko sio hivi, sio sasa hivi mtu anashuhudia kanisani, mimi mchungaji nilikuwa naiba, lakini sasa hivi siibi. Namshukuru Mungu nilikuwa nakunywa bia 15 kwa siku, lakini sasa hivi at nakunywa 9. Yaani shetani anakuja anasema kanisa, mimi nilikuwa shetani, Bwana Yesu asifiwe. Anaondoka. Hapo hakuna ushuhuda wowote ungesimama juu ya shetani. Makofi kwa shetani. Acheni makofi. Hivi akashuka Mungu hapa, mnafikiri mimi nani wewe? Tunakana. Sasa kama mnavyojua shetani mbinguni alikuwa malaika wa sifa. Anarudi katika kiti chake cha wanakwaya. Mwanakwaya wa zamani, mhenga katika kwaya. Wanamuziki wote wa gospel kama kina Joel Lwaga tutakuwa tunakutana nao tu Kariakoo, maji soda maji maji soda maji maji soda maji. Si ajabu ukamkuta Paul Clement na nani Diamond Karanga. Wewe anakuambia ina gari unashinda. Shetani. Sasa unasikia mtu anasema sasa katika wiki ya chati ya muziki wa gospel, oh, tuna shetani amerudi katika wiki ya 87, chati ya muziki wa gospel ya Injili. Makofi na vigelegele. Muziki wa gospel, katika track namba 1 leo tunaye shetani. Sasa nitawapa kionjo cha nyimbo ya shetani. Drums, naomba tafadhali ukae hapo. Sasa hii ni nyimbo ya shetani. Hii ni nyimbo ya shetani. Hii ni nyimbo ya shetani. Twende. Kwanza anaanza kuonanga unasikia wananiita pepo. Wananiita pepo. Wananiita pepo. Pepo, pepo, pepo. Oh, nani? Wananiita pepo. Wananiita pepo. Wananiita pepo. Pepo, pepo, pepo. Ah. Yo. Nimefika kwa baba kupiga chapa mbinguni jo, upepo umechange, mambo yote bomba, niko stop 20 wala tatu bomba, waandishi wa habari na wanataka habari jo, mimi sina habari, niko zangu kwa baba na kula bata na ye, wananiita pepo, wananiita pepo, wananiita pepo, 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 pepo. Nishataabika sana, skendo zilisikika, kukalia misumari na mama mkwe ndo sina. Na mama mkwe ndo sina. Pindi nikikumbuka Mungu alivyonitupa, waumini walinitenga, mashetani walinitenga, mashemasi walinitenga. Sasa mambo yamejipa na nenepa mbinguni kupiga selfie na Yesu. Makofi na vigelegele. Asanteni sana.
Ladies and gentlemen, one more time for Maxwell. Max the Great. All right, all right, all right.
Coming up after the break.
Televisheni ya taifa. Yaani humo ndani ni Safari ya Dodoma, This Week in Perspective, taarifa za habari kama zote. Yaani burudani ya pekee humo ni wimbo wa taifa.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka.